Siku zote nawaambia watu, unaweza kuona rais anatanua sana, lakini halali hapumziki. Kila muda, manake muda umekuwa ukupaidi kwa ajili ya Watanzania. Tumuombee sana, na hasa katika mwaka huu wa uchaguzi. Leo hii tunaposema ushindani ubora, leo hii tunapoazimisha wenzetu wengine, siku kama hii leo inapita kwa sababu hakuna usalama. Watu mabomu yanapita hapo, vurugu zinaendelea, kina mama na watoto wanakimbia, watu wamebeba mizigo kwa sababu hakuna usalama. Niwaombe ndugu zangu, ajenda ya amani na usalama kiwe jambo la msingi katika mwaka huu. Kwa vile ni mwaka wa uchaguzi, tuna kila sababu, na hasa kina mama, niwaombe sana, sisi vinywa vyetu viwe wa kwanza kuhubiri amani, tukifahamu wazi kuhakikisha kwamba ikitokea changamoto yoyote, sisi kina mama hasa na watoto na sisi kina baba wote tutakuwa wenye kuathirika. Lakini unaambiwa vita vikitokea, mabwana hugeuka kuwa watwana. Machafuko yanapotokea, hakuna mimi bosi, hakuna mimi manager wala mkurugenzi. Wote mtakimbizana na wote mtaomba mikate na maji ya kunywa. Hali inakuwa ni mbaya. Niwaombe katika mwaka huu wa uchaguzi tuhubiri zaidi amani, tuhubiri zaidi ushirikiano, tuhubiri zaidi udugu. Tukifanya hivi tutakuwa tumejitendea haki zaidi. Mwisho niliwaambia mimi waziri wa viwanda na biashara. Ndio maana alipokuja ndugu yangu hapa Banana Zorro, nikatoka pale nilikuwa naangalia makusudi. Sisi Wazaramo kuna kauli moja inasema koro mibuno na koro ukivaro. Ukiwa Msukuma nenda kamuulize Mzaramo atakwambia, sikwambii mimi hapa. Piga makofi tafadhali. Nilikuwa naona Banana Zorro hapa anaimba tu, alafu watu wamekauka tu. Yaani watu hawatikisiki. Mimi waziri wa biashara, jamaa anafanya biashara hata tumchangii. Ndio maana nikatoka pale kumchangia. Alafu nikashukuru sana. Wote mmechangia. Hapa hakuna cha bure, ni hali gani kilichobaki yote fedha. Nishukuru. Hapa tunafanya biashara. Na biashara hii ni waombe ndugu zangu, makampuni yetu ya benki, hasa hizi benki zetu, tuziunge mkono, tukafanye transaction katika benki zetu. Zinasaidia kufanya liquidity katika benki hizi kuwa na ukwasi wa kutosha kufanya vizuri. Niwaombe wa Tanzania tuzitumie benki zetu ambazo zinafanya kazi kubwa. Pili, UTT. Bahati nzuri Doris yuko hapa. Niliwaambia bahati mbaya afu hapa tuko live. Naomba, niliwaambia muweke salio katika simu zenu. Kazi ya waziri wa viwanda na biashara ni kufanya biashara na kuwapeleka watu wake mbele, kufanya uwekezaji. Chukua simu yako naelekeza. Chukua simu yako, weka 150. Kwanza unaweka nyota 150, alafu unaweka nyota tena, alafu unaweka 82, alafu unaweka reli. Kama hujasikia sema, nirudie tena. Kuna mtu hajasikia? Alafu hapa tukitoka na hapa UTT mnione tuwekane vizuri kwa consultation services. Weka nyota 150 nyota 82 alama ya reli, alafu piga. Alafu utaenda katika nani sehemu inasema registration ya mifuko, unaingia UTT. Kwanza ukiweka hivyo kufungua akaunti, fungua akaunti kama una akaunti. Hapa nataka kila mtu afungue akaunti. Lazima muwe wawekezaji wa Tanzania. Na mimi ndo waziri wa biashara na viwanda. Fungua akaunti. Kuna akaunti ngapi zimetoka hapo? Nimesemaje?
Single na joint.
Joint manake kama wewe na mama nataka mweke akaunti moja. Ama wewe na mtoto au na mtu rafiki yako. Lakini nenda pale single. Bonyeza single hapo. Ingiza jina la? Ingiza jina lako. Kama mimi naandika Selemani Saidi Jafo, ingiza hapo. Alafu andika Selemani Saidi Jafo na kupata kitambulisho. Tayari? Imekuja nini?